Pia nikuombe pale ambapo Mungu amesema na wewe, kuna namba hapo ya lipa. Hii huduma inatakiwa iende, na ili ikufikie wewe, kuna namna ambavyo inatakiwa ibustiwe. Nikuombe Mungu atakavyokusemesha, unaweza ukaingia hapo, kuna namba ziko hapo. Chochote ambacho Bwana atakubariki kiachilie kwa utukufu wa jina lake. Mungu akubariki.
Na neno la Mungu nijazie pale maandiko anasema, tumeulizwa swali kwenye maandiko na Mungu anasema wanaendaje pasipo kupelekwa?
Wasipopelekwa. Kwa hiyo tunaomba utupeleke, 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 utupeleke.
Kwa hiyo amina.
Mungu akubariki sana mtazamaji.
Amen. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni tena katika Chumba cha Siri. Channel yetu ni YouTube. Tunaomba tuende pamoja. Karibu mtumishi wa Mungu Irene kwa maombi.
Amen. Sawa, tumkaribishe Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuanze naye.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku yenye baraka kwetu na kushukuru kwa ajili ya kutupa tena kibali kwa ajili ya kuwepo ndani ya chumba cha siri. Na kukaribisha Yesu kupitia Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu wetu, kiongozi wetu. Asante kwa ajili ya mtazamaji Yesu Kristo, na naendelea kumkabidhisha mikononi mwako. Lakini Bwana Yesu Kristo, naamini uko tayari kusema nasi mahali hapa, na sisi tuko tayari kukusikiliza. Tunaomba tufungue masikio tusikie. Tunaomba tufungue ufahamu tuelewe. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Lakini Bwana Yesu, sisi ni wanadamu, tunajua Mungu tumekukosea. Tunaomba uturehemu, utusamee Bwana. Ututakase, utuoshe kwa damu yako takatifu. Tunavyosikia maandiko yako, mafundisho yako, tukawa tayari pia kusikia na kufanya jinsi utakapotuelekeza. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Amen. Barikiwe.
Amina.
Barikiwe sana.
Karibu tena.
Asante. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake.
Amina kabisa.
Bwana anaendelea kutujalia. Tunauona ukuu na uweza wake.
Kabisa.
Mambo ni mengi, ratiba ni nyingi, vurugu ni nyingi, lakini tunaye Mungu anayetushindia. Yote katika yote tunashinda na zaidi Haleluya.
Ya kushinda. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Irene, somo letu la leo lina kichwa kinasema njia za kusuluhisha malalamiko yanayotokea mara nyingi kwenye ndoa.
Karibu.
Irene, kwenye ndoa hatutatoka sana kwa sababu maisha tulionayo yana watu hawa wawili ambao ni wanandoa au ni familia.
Wawili kabisa, Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tunaingia sana, hata tukitoka bado tutarudi. Ili eneo lisipokaa sawa, hata jamii unaweza kukuta haijakaa sawa. Kama ndoa moja haiko sawa, unaweza kukuta hata huko mbele hakuko sawa. Kwa hiyo tunatamani tukae humu tupite pite, tuongee, tufanyeni. Tunaamini neno la Mungu huwa halidondoki bure, huwa linatimiza makusudi yake.
Bure.
Kwa hiyo litakaposikika, mtu atakapopokea akafanyia kazi, tunaamini kabisa ndoa yake itakuwa kwenye hali iliyo njema. Bwana asifiwe. Au wewe unasemaje?
Amina. Ngoja nikae vizuri hapa nikutazama kwa sababu naona nageuza shingo sana.
Ehe, ehe. Ehe.
Ni kweli ukisikia ndoa, ndoa haiwezi kuwa ya mtu mmoja.
Ndio.
Ndoa ni ya watu wawili.
Ndio.
Na katika safari ya kwenye ndoa kuna vitu vingi. Mimi nakuwa na msemo wa kusema, yani katika safari ya ndoa ni kama vile mtu ambaye anaendesha gari, yani kwenye barabara ambaye haina lami. Kwa sababu tukisema unaendesha kwenye lami unakuwa kama vile unatembea ni ukutani na visike, lakini ukiwa unaendesha kwenye barabara ya vumbi utakutana na shimo, utakutana na jiwe, utakutana na vitu ambavyo vina kufanya ukayumba au gari lako kuna vibamzi vile ambavyo hukuvitegemea, kuna vishimo ambavyo hukuvitegemea.
Mtelezo tu. Shimo.
Ndivyo ilivyo hata katika safari ya ndoa, kuna vitu vingi ambavyo vinakuta vipo ndani ya ndoa pasipo hata kuvitarajia, labda ulikuwa utarajii kama kitakuja.
Ya ndoa, okay. Yeah. Unashangaa kime.
Sasa ili uweze kulishughulikia ni habari ya rohoni sana tu, kwa sababu usipokuwa na utulivu katika hali ya kiroho, unaweza usiweze kuifanyia kazi ama usiweze kuvitafutia
Yes. Ufumbuzi.
kwa sababu unakuwa uko sana katika hali ya kimwili.
Ya kimwili.
Unakuwa sasa Ukiwa mwilini utapaniki sana, utashikwa na hasira sana.
Mwisho sasa itakavyokuwa na iwe, kumbe haitakiwi kuwa hivyo.
Ehe, kwa sababu haitakiwi kuwa vile. Kwamba ukiwa mtu wa rohoni, lakini cha kwanza naamini kwamba yani jaribu lote linavyoingia liwe dogo liwe kubwa, yani cha kwanza utamshirikisha kwanza Mungu.
Utafuta uso wa Mungu.
Afu ndani yako ndipo utasikia kwamba fanya kitu fulani. Kama ni kuchukua hatua mwilini, basi utachukua hatua mwilini ambayo imeanzia rohoni.
Lakini ambapo Bwana akasema na wewe.
Ehe, umeshaanzia rohoni sasa ndio unakujua. Lakini kama unaanzia mwilini pasipo rohoni, unaweza kujikuta mahali hufiki.
Mwilini.
Unaweza kujikuta umeharibu zaidi baada ya kutengeneza.
Yaani ina maana umeenda mwenyewe, Mungu umemwacha.
Nimemwacha. Safi kabisa.
Mungu akubariki.
Amina.
Barikiwe sana Irene.
Amen.
Nikumbushe tu, nikumbushe andiko letu la ufumbuzi.
Karibu.
Linatuambia iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu.
Kabisa.
Ninatamani sana watu wa Mungu tulitende neno. Irene, kusikia neno na kuliacha ni hatari kubwa. Ndio maana leo tupo hapa tulipo kwa sababu neno la Mungu tumelisikia na tumeliacha.
Kabisa.
Lakini tukitaka kuvuka kwa viwango vikubwa lazima tulisikie na kulitenda.
Utembee na neno la Mungu.
Ina maana vitu viwili viende sambamba.
Haya, sasa umeambiwa kusikia neno na kulitenda. Yaani kuna ufafanuzi mwingi sana hapo, lakini neno la Mungu naweza kuambia omba. Kwa nitakuwa kwa muombaji, nitakuwa usizime katika eneo la maombi. Neno la Mungu naweza kuambia fundisha, natakiwa ufundishe. Neno la Mungu uwe mvumilivu, vumilia, kwa sababu usipokuwa mvumilivu huwezi kuvuka kwenye ile jambo lako.
Sio rahisi.
Lakini pia uvumilivu ni jambo kama ile subiri. Yaani kuwa mvumilivu maana yake ni? Yaani usubirie. Ehe, kwa hiyo sasa usipokuwa mtu wa kusubiri, yani ukawa ni mtu wa haraka, kuna mahali unaweza usifike mapema.
Yeah. Unakwama, unakwama, unakwama.
Unakwama.
Barikiwe.
Amen.
Na uvumilivu ni tunda la Roho.
Amen.
Na ni eneo moja ambalo kama hujaamua kumtazama Mungu unaweza ukajikuta umeshindwa.
Kabisa.
Kwa sababu ili tunda la Roho la uvumilivu,
Lakini uvumilivu pia una gharama sana.
ndio nakwambia hujaamua kumtazama Mungu wa Irene katika eneo la uvumilivu, unaweza ukajikuta unashindwa.
Kabisa.
Kwa sababu tunda la Roho la uvumilivu tunaambiwa unavumilia katika maumivu. Upo hapo? Wangapi tuko tayari kuvumilia katika maumivu?
Yaani wachache sana.
Ni wachache. Kwa hiyo sasa hapo ndo kulitenda neno unaweza ukajikuta unashindwa.
Sijui nisemeje, nitolee maumivu ya mwilini. Hasa kwa sisi wanawake ambao tumefanikiwa kwenda leba.
Yeah.
Usipokuwa mvumilivu katika eneo unaweza kupata mtoto. Na kutolea mfano wa namna hiyo, usipokuwa mvumilivu huwezi kupata mtoto, kwa sababu yani ili upate kitu kizuri maumivu yake si ya kitoto.
Yeah.
Ndivyo tunatolea mfano katika hali ya mwili. Natolea mfano katika hali ya mwili kwa yule mwanamke. Kwa hiyo mwanamume anaweza sielewe, lakini kwa yule mwanamke akifumba macho, akitafakari huyo mtoto nimletaje duniani, atagundua kwamba kuna maumivu makali niliyapata sana. Lakini kuvumilia yale maumivu akapata kitu kizuri, akapata mtoto.
Yaani hebu ishia hapo. Mimi leo umenifundisha kitu kikubwa sana, mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki.
Amen.
Yaani umenipeleka mbali, nimejikuta kumbe tunaweza kuvumilia.
Tunaweza kuvumilia
Kama tumevumilia maumivu ya kupata mtoto, ni jambo gani ambalo limekuwa gumu zaidi ya hili ambalo huwezi kulivumilia?
ambao huwezi kulivumilia.
I see, kuna kitu kikubwa nimejifunza.
Kwa hiyo ni lazima uvumilie. Uvumilivu una gharama sana.
Una gharama ya.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tukawa na roho ya uvumilivu. Yaani chochote kile ambacho tunatakiwa kukifanya au kinachokujia mbele yako lazima uwe kwanza mvumilivu. Ishughulikie kwanza rohoni. Lakini isipokuwa mvumilivu inakuwa ni shida
Na pia Irene, Mungu hawezi kukuacha.
kabisa.
Mungu hawezi kufanya nini?
Hawezi kukuacha.
Kukuacha, kwa sababu yeye mwenyewe sikatuambia.
Amina.
Mungu atusaidie.
Amina.
I see, umenipeleka mbali, yani naona narudi taratibu.
Nimekupeleka mbali, ngoja nikurudishe hapo.
Bwana anisaidie, Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, tulizungumzia habari ya mimi nayaita malalamiko yanayotokea mara nyingi kwenye ndoa. Labda lalamiko la kwanza lilikuwa mimi na mwenzi wangu wa ndoa tumeanza kutengana polepole. Tulieleza maana yake na tukaeleza namna gani ambavyo tunatakiwa tulifanyie kazi. Nafikiri liko sawa.
Ile yani kauli pia kusema tunatengana polepole sio kauli nzuri. Kwa sababu tayari umeshaingiza, kama ni ugonjwa umeuingiza sasa.
Yes. Yeah.
Ambayo sasa unaweza kujikuta pia wewe mwenyewe umetamka ndio tunatengana polepole. Kwa maana hiyo kitafikia mahali sasa mnatengana kabisa, kwa sababu ulisema umeanza kutengana polepole.
Mazima.
Kwa hiyo pale unapoona kwamba hii ni roho ya kujitenganisha, hii ifanyie kazi, usiruhusu ikaendelea.
Na ya mapema mapema. Na tumeambiwa Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, nao waupendao watakula matunda.
Kabisa.
Ina maana hili jambo kama kila wakati wewe ni neno lako, ni neno lako, mwisho wa saa utakuta ndoa kweli imefanyaje?
Imeraruka.
Imezama.
Lakini kwenye hicho kipindi nahisi tulimgusia pia na mwanamke ambaye anaitwa Abigail.
Mm. Mm.
Abigail tukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya ngapi pale?
Mm. Mm.
Hisi 25 kuanzia kwenye mstari wa 3 pale.
Mm. Mm.
Unaambiwa Abigail alikuwa ni mwanamke ambaye ni kwanza ni mvumilivu.
Yeah.
Lakini wameambiwa kwamba ni mzuri pia, yani ni mzuri wa uso.
Mm. Mm. Mama alikuwa na sifa zote, alikuwa na sifa zote.
Alikuwa na sifa zote.
Mm.
Lakini akaolewa na mwanaume ambaye ni Labani, ambaye ni mkorofi.
Balaa. Alikuwa balaa fulani.
Ni mkorofi.
Mm. Mm.
Lakini ukimwangalia Abigaili alikuwa anamtetea mume wake.
Mm. Yes.
Ndio maana ukiendelea kufuatilia historia ukiona kabisa Mfalme Daudi alikasirishwa na matendo ya huyu baba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kama walijiandaa kwa ajili ya kumtenda vibaya, lakini ikatokea kijana kwenda kumbonyeza Abigaili, akamwambia kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika ambacho sio kizuri.
Mm. Mm.
Lakini huyu mama hakuenda kwa fujo, hakuenda kwa kusema kwa nini mnafanya vile.
Mm.
Alienda kwa unyenyekevu. Ndio maana ukiangalia unaambiwa alikusanya na nini?
Mm. Mm.
Alikusanya mkate, yani aliondoka na zawadi.
Mm. Yeah.
Lakini alienda kuzungumza vizuri sana na yule mfalme.
Mm.
Alienda kuzungumza vizuri sana kwa ajili ya kumtetea nani? Mume wake.
Mm.
Sasa wanawake wa namna hii dunia hii ipo?
Mm.
Wapo.
Hatupo mtumishi, hatupo, yani tumeondoka kwa sijui nini kimetuondoa, ila tukimwangalia Abigail tunajifunza mambo kwake.
Ehe.
Ndio maana natamani Irene.
Ndio sasa narudi pale nasema, ulisema kwamba vitu ambavyo ni vinaweza kuleta suluhisho kwenye nini?
Mm.
Kwenye ndoa.
Mm, mm, mm.
Narudi, yani suluhisho la kwanza kabisa ni kujinyenyekea, yani kushuka.
Yes.
Yani kushuka wewe mwenyewe.
Mm.
Yani ukishuka ukatengeneza na Mungu wako kwanza, yani ndio kitu cha kwanza ambacho kitakuwa kifanyike. Lakini usiposhuka, yani huwezi kutengeneza, kwa sababu ukishuka utakuwa na sikio kumsikia huyo Mungu, kwa sababu Mungu amesema ombeni lolote kwa jina langu na mimi nitalifanya.
Sio rahisi. Mm.
Lakini ili Mungu alifanye, yani kupitia wewe mwenyewe ndio Mungu atafanya, kwa sababu unaweza kuingia kwenye maombi, Mungu anakuambia hivi, fanya 1 2 3.
Fanya hivi.
Naweza kumwambia Mungu, mbona mume wangu ni mkorofi?
Fanya hivi. Mm.
Mbona kuna maneno magumu yananikatisha tamaa?
Mm. Kama nalemewa.
Mbona tabia yake ambayo naiona sio nzuri?
Mm, mm.
Nifanye nini? Mungu atakwambia fanya 1 2 3. Kwa hiyo kama hauna utulivu, hauna ule utii kunyenyekea mbele za Bwana, hutasikia ile sauti ya Mungu kukuambia chochote, kwa sababu wewe akili yako yani imeshafika mbali.
Mm, mm. Mm, mm, mm. Mm. Iko juu juu, ina ajenda zake, ina mambo yake, ina mambo yake.
Yaani umeshafika kwa yule mdhamini, umeshamshtaki, umerudi pale, umeenda kwa mchungaji, umekutana na mzee wa kanisa, umemhadithia,
Mm, mm. Umeshafika kwa mchungaji umeshtaki, umeshafika kwa mwinjilisti umeshtaki, umekutana na mama mwenzako umesema. Sasa nani asahihishe?
yani
Nani aliweke vizuri?
sasa alafu sisi pia bado ni wanadamu. Yaani ule mtumishi, ule mzee wa kanisa, sijui nani, sijui nani, sijui nabii, bado ni mwanadamu.
Mm. Kila mmoja na lake. Mm. Hata ukienda kwa askofu.
Lakini unaweza kujikuta kama umeenda kwa wote wale sita, sasa kila mmoja atakupa ushauri jinsi Roho wa Mungu atakapokuongoza.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa ipi kusikiliza sauti ambayo moja kwa moja kwa mwanadamu au kusikia sauti ambayo moja kwa moja kutoka kwa Mungu aliye hai?
Sasa unajua watu tumekuwa na, sijui nisemeje, tumewaelekea sana wanadamu kuliko Mungu. Kuna kipindi nilishaongea hicho kitu Irene. Tumewaelekea sana wanadamu.
Sawa, Mungu ni roho, anaishi ndani ya watumishi, lakini pia na wewe pia una nafasi pia kuomba.
Mm-hmm.
Ndio maana Mungu asema omba lolote.
Ndo hicho nakwambia, yani watu tumewaelekea sana wanadamu kuliko Mungu. Lakini mm, mm,
Kwa hiyo sasa huyu mwanamke muombaji atakuwa muombaji kweli.
mm, mm, mm.
Na katika kuomba sio kupiga tu kelele. Yaani katika kuomba, omba kile ambacho unakitaka Mungu akufanyie. Yaani nenda mbele za Bwana ukiwa umefungua masikio yako Mungu akusemeshe.
Akufanyie. Mm. Mm, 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 mm.
Lakini ukiwa hauko tayari kufungua sikio lako la rohoni kumsikia huyu Mungu, pia hutaweza kusikia.
Mm. Ni kweli.
Kwa sababu yani hata kama Mungu akikusemesha kwa njia ya ndoto, bado hutaelewa kama ni Mungu amenisemesha.
Mm, mm, mm.
Kwa sababu wewe akili yako imeshajipanga. Yaani umeshajipanga kwamba nitaenda polisi leo, nitaenda kushtaki 1 2 3.
Mm.
Huyu polisi pia ni mwanadamu.
Mm. Yeah. Ana madhaifu yake na mapungufu yake.
Yaani alafu pia kwenye nafasi ya ndoa, yani sidhani kama polisi wana nafasi sana.
Hakuna mwenye na ndoa ni nyinyi wawili.
Kwenye ndoa mwenye nafasi kabisa
Irene, ndoa ni nyinyi wawili.
na ni Mungu wa tatu pale.
Basi aliyekuwa shahidi wakati mmoja.
Kama huko tayari kutengeneza ndoa yako mwenyewe, hata kama waje polisi 100 pale, hawawezi,
Hakuna hata aje polisi, aje mama yako mzazi, aje baba yako mzazi, aje askofu, aje sijui kardinali, hakuna.
haitengenezeki. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mwanandoa ni kutengeneza ndoa yako mwenyewe. Kama unajijua wewe tabia zako haziko sawa, rudi mwambie Mungu nifinyange, na uko tayari kuacha.
Rudi zirekebishe zikae vizuri. Natamani kuwa mama mzuri, mke mzuri.
Afu rudi kuomba toba. Unajua kupiga goti mwambie Mungu naomba unisamehe. Kwa maana hiyo unaomba rehema.
Bwana anafanya.
Yani umetoka, yani hutaki kurudi tena, yani unaacha.
Yeah. Mm.
So leo kuna mtu anaomba Mungu nisamee, mtu analia mpaka makamasi yako huko, alafu kesho namkuta yuko kule kule.
Mm. Ya, kwenye yale yale.
Sasa umeomba nini sasa?
Ni hatari. Ni hatari.
Mungu atusaidie sana.
Ni hatari. Atusaidie sana. Bwana asifiwe.
Ili pia hata katika, natamani sana watumishi watufundishe katika eneo la kutubu.
Mm.
Yani eneo la kutubu lina upana.
Mm.
Yani ni kutubu ni sawa unavonawa au sawa unavooga.
Mm.
Kwa maana hiyo sasa huu uchafu huu labda nilikuwa nimeshika, ehe, yani kama umeondoka, kwa sitaki kurudia tena kushika tena.
Mm. Umeondoka. Mm. Yeah.
Hasa leo hii watu wamekuwa kama vile sasa unafanya dhambi usiku, asubuhi unasema nitatubu, alafu jioni nakutana na dhambi.
Kutubu imekuwa fashion. Nitatubu.
Yani ni kitu ambacho hakijakaa vizuri.
Nitatubu. Nitafanya hiki, nitatubu, nitatubu. Kwa hiyo tumeifanya yani kazi ya msalaba kama vile ni Mungu atusaidie Bwana.
Subiri nimalize.
Mungu atusaidie.
Kumbe haishi wala starehe wala hitakaisha, ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa ni uamuzi wako kuacha ama kuendelea.
Mm.
Ni heri mtu, nasemaga Kiswahili kimoja, yani ni kama ni wa moto uwe moto, kama ni baridi basi wewe baridi, sio kesho wa baridi kesho wa moto kesho, yani hausomeki, yani wewe uko wapi?
Mm. Mm. Usomeki kwenye dira, uonekani uko wapi, hata Mungu akikutafuta ajui huyu Irene yuko wapi, mbona simuelewi eh?
Kuna mtu mmoja nilimwambia, yani shetani akikutafuta atashindwa kujua akushike majira gani.
Mm. Uko wapi?
Akasema kwa nini? Akasema sasa maombi yako ni ya muda. Yani maombi yake yani si ya kusema labda nitaomba saa 12 tu au saa 1 tu. Kwa maana katikati hapa shetani anataka kutafuta akakupata. Yeye ni muda wote. Yaani unaweza kukuta vipindi vyake leo ni saa 8, leo saa 10. Yani muda wake ni wa kuchanganya.
Yeah.
Akasema kwa hiyo atakuwa wa moto majira yote kikutwa.
Unajua Irene, ngoja nikuambie, huyo mtu mimi nampenda.
Ehe.
Unajua ibada au maombi hayana muda, yako ndani yako.
Yako ndani yako mwenyewe. Yaani wewe kama unafua fua omba, yani ndani yako omba.
Ibada iko ndani yako. Mm.
Yaani wewe pika pika ukiwa rohoni omba.
Yeah.
Yaani mtu anaweza kafikiri kwamba kuomba mpaka ukae, yani
Nijikoki, nijipange kwamba saa fulani na niiandae na no, hayo sio maombi.
ndio unaweza kujiandaa kama ni usiku mtulivu tulia. Lakini unaweza kujikuta kwamba anaweza kaa ni usiku lakini naomba mimi nazungukaga tu sijatulia.
Lakini umeona?
Lakini mwingine anaweza kama nilikuwa naosha vyombo bado sijaona muda kwamba pale pale kwenye vyombo vyako achilia damu ya Yesu omba.
Mm. Piga piga,
Yaani pale pale kwenye kunyosha kwako nguo omba, pale pale uko shambani wewe achilia.
Piga fire.
Yaani Yesu hajasema hivi ukiwa eneo fulani usiombe. Omba kila mahali kabisa.
Mahali popote, muda wowote, wakati wowote, wewe fanya kazi hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaingia lalamiko la nne, linasema mke wangu si mtiifu. Mke wangu si mtiifu.
Si mtiifu. Hapo sasa ni mwanaume anazungumza.
Ina maana huyu
Hapo sasa ina maana kwamba unayesema mke wangu si mtiifu, ina maana baba anazungumza.
ya anazungumza, lakini tunajua kwamba kichwa cha mwanamume ni Kristo, si ndio?
Sasa kuna utui.
Sasa mume anayefikiri kuwa mke wake ajitiishi kwake, swali langu, je, yeye naeleweka?
Unaeleweka vizuri sana.
Je, yeye anajitiisha kwa mwenzake?
Sijui kama mtazamaji anakuelewa. Swali nasema mwanamke wangu si mtiifu.
Si mtiifu, mke wangu si mtiifu. Lalamiko hilo kwa hiyo linaendelea kwamba baba naona Mm-hmm.
Yeye akajisahau.
Na ni kabla hujasema, nakumbusha kitu, ndoa ni ya watu.
Lakini wawili. Naomba niseme kitu, kama nitakosea wanisamee na unisamee.
Karibu, karibu.
Wanaume wanajisabega haki. Kwenye wenyewe wanakogoka, hata kama akikosea anajiona yuko sahihi.
Anajiona yuko sahihi.
Kwa hiyo hata wewe ukimsemesha kitu anaona kama vile yani kama umemkosea.
Mm. Mm.
Yani unaweza kumwambia kwa uzuri labda kwamba amekosea, lakini anajiona kwamba yeye hajakosea.
Mm. Mm. Mm.
Yani yeye muda wote nakoga yuko sawa.
Yeah. Mm.
Sasa anarudi, yani yamkini umemwambia kile ambacho ni cha kweli, ambacho si nisemeje, labda amekosea, labda kosa lile kwa kweli halina heshima.
Ndio. Mm. Mm.
Yani kwa wewe kumwambia wewe kama mke, anaona kama vile unazidi kumdhalilisha. Ukimwambia anaona kama unazidi kufanya nini?
Mm.
Kumdhalilisha.
Mm.
Ndio maana kauli kama hiyo itaingilia kati, lakini yeye pale anajiona hana makosa, au kama ana makosa anaona kama wewe sio sahihi kumwambia.
Mm. Mm.
Nakutana na vitu kama hivyo, yani baba ana makosa au mume ana makosa na anajua sasa nimefanya kosa, lakini anaona sio sahihi wewe kumwambia ama kumrekebisha.
Sasa ataambiwa na nani?
Kesi kama hizo atakuwa zifanyeje?
Mimi niulize, ataambiwa na nani? Kwa sababu mimi ndo nimeliona kosa.
Ndio hapo sasa. Ehe.
Ina maana ukaambiwa na jirani, jirani analijua.
Halijui.
Ukaambiwa na mchungaji, mchungaji analijua.
Halijui. Kwa sababu mchungaji alijue limetoka kwenu nyinyi ndo kalijua.
Ukaambiwa na baba askofu, baba askofu analijua. Kwa hiyo mimi ndo nimeona kosa, lazima nikwambie, na nikikwambia nielewe.
Au
Hilo swali naomba pia tuliache kwa mtazamaji. Yaani mtu kama huyo atakuwa ambiweje?
Irene, yani hatuhitaji kupepesa, tuweke mambo mezani. Baba amekosea na nimeliona kweli ni kosa, lazima nimwambie.
Lakini tukirudi huku kwenye maandiko, neno Mungu linasema hivi, si vyema aishi peke yake huyu mwanaume, atamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndiyo. Na mimi kama nakwambia, ina maana nakwambia kama mtu wako, msaidizi wako na mke wako, lazima unielewe.
Ndio, alafu hataki kusikia,
Kama hataki kusikia ni ujeuri na kiburi, na ni vitu ambavyo Mungu hapendi.
kwa sababu ukimwambia,
Kuna andiko linasema Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Sasa leo hutaki kuambiwa, na mimi mke wako ambaye nimeona una
kwa maana hiyo hataki, ina maana kama ni hiyo roho anaendelea kuikumbatia iendelee, kwa sababu kama hutaki kusikia au hutaki kuambiwa chochote kile, maana yake ni kitu gani? Ina maana tafasiri yake kwamba anataka kuendelea na hiyo, yani kama ni dhambi anaifunika, haitaki kwamba ifunike, kwa sababu ukiwa tayari kuifunua, yani mtu anamna, hata kama ukimpeleka kwa mchungaji bado mtaendelea kubishana mpaka asubuhi, hayuko tayari kutengeneza.
Ndio maana yake anaifunika. Aiwe, yani anatakiwa unavyomwambia wewe akuelewe, na wewe sidhani kama utakuwa na hekima mbaya kutumia lugha ambayo si rafiki kuongea naye. Amekosea, unakaa naye, baba, jana kuna moja mbili tatu, mimi sikulielewa na sikulipenda, sijui mwenzangu unalionaje? Yaani akija juu ujue huyo kichwa chake
Hapo pale inahitaji neema, kwa sababu wakati huo huwezi jua ni kosa gani ambalo limefanyika, kwa sababu ndio nasema utulivu.
tena liwe lolote lile. Juzi ngoja nikwambie,
Sasa hapo tunarudi kwenye neno la utulivu. Usipokuwa mtulivu pia, yani katika kuliwasilisha au katika kumuuliza, unaweza kujikuta umemuuliza kwa pressure ya
Kwa hiyo hajakaa sawa Nikamwendea, mbona sioni kama una utulivu?
Kwa sababu namuona kabisa mtu ambaye ametaharuki, yani hajakaa sawa.
Akasema binti yangu gari waliopanda imetekwa, sijui Tabora sijui wapi. Nikamwambia ehe. Akasema ndo tunaondoka hapa na baba twende nyumbani. Nikamwambia kwa hiyo mkienda nyumbani ndo mtakuwa mmefika Tabora au itakuwaje? Akasema sasa tufanyeje? Maana yake yani hata tuelewi. Nikamwambia jamani, wewe ni mama mchungaji,
Ingia kwenye maombi, tuma ulinzi wa Yesu.
hebu ingia kwenye maombi, tuma ulinzi wa Yesu. Kama ulikuwa na mimi, tuma ulinzi wa Yesu kule, iwazunguke pale walipo. Tena kupitia binti yako, wale wote walioko pale wanapokea nguvu ya ajabu.
Kabisa.
Akasema hivi wewe akili yako imekaa vizuri? Nikamwambia wewe ya kwako ndio haijakaa vizuri. Nikamwambia sasa huyu Mungu tunamchukuliaje? Hata ungekuwa unaondoka na ndege.
Kwani kimeshaingia kashajisahau yeye ni nani?
Nikamwambia hata ungekuwa unaondoka na ndege huwezi kufika muda huo, kwa sababu lazima utoke hapo uende Dar es Salaam ukapande ndege. Ndege ikutoe hapo ikupeleke huko sijui Tabora. Tabora pale walipopata nani hakuna uwanja. Nikamwambia huoni kama ni parefu?
Lakini kama ni risasi haitumii, haisubiri masaa, yani ni dakika 2.
Nikamwambia kwa nini usiombe nguvu ya Mungu ikawazunguka pale? Pale nikaona ameshusha pumzi sasa. Eti akasema basi ngoja tuondoke. Nikamwambia tena mimi hata siwashauri muondoke kwenye sherehe. Hapa hapa ulipo mwambie Mungu, Baba, ninajua binti yangu kule wako kwenye hali ambayo sio njema.
Kabisa.
Nazungusha damu yako Yesu, au majambazi hata wasifanye chochote kwenye hilo eneo.
Na wakamata katika ulimwengu wa roho.
Hivi unaweza kuamini Irene?
Na ndivyo ilivyo, kwa sababu
Hakuna hata mtu mmoja aliyeumizwa kwenye lile tukio,
na haiwezekani, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
na hawakwenda Tabora. Mnaenda kufanya nini wakati tuna... Mimi nilikwambia maombi yanasafiri kuliko kitu kingine chochote, lakini leo watu kuamini maombi hatuko tayari.
Maombi ni lazima, ndio maana tunatakiwa tuwe wanawake waombaji sana, kwa sababu hata katika huduma ambaye nafanya hapa kuna mahali naendelea kujifunza. Niliomba na binti wa kazi katika kumuuliza matukio ambayo alikuwa na akijaribu kufanya na yanashindwa, yani kwenye ile nyumba ambayo alikuwa akifanya kazi. Asema watu walikuwa wanamjia usiku, yani wachawi, na maana na yeye alikuwa anatumika katika ulimwengu huo. Kwa hiyo kuna mtoto ambaye alizaliwa alikuwa ni mchanga ambaye yeye alimkuta pale. Kwa hiyo alipewa si nisemeje, alipewa amri na hao waharibifu kumuua yule mtoto. Kwa hiyo sasa anachosema, jaribu la kwanza ambayo alijaribu kumuua mtoto, aliambiwa amuogeshe mtoto lakini achote maji ampige usoni yeye pale kwenye mdomo kwa nguvu mara hizi mara tatu.
Usoni kwa nguvu.
Kwa hiyo mtoto atazima, atakufa. Kwa alifanikiwa mtoto kweli akawa amezimia, akaenda kumtupa pale kitandani, akachukua kitaulo chake akamfunika. Kwa maana hiyo aje asingizie kwamba mtoto ameishia usingizini.
Yeah.
Lakini akakaa pembeni, anasema akasikia kama vile mtu amemsukuma, yani kamchukua yule mtoto.
Yeah.
Akasikia huruma ya huruma imemjia.
Ya kibinadamu.
Ehe, kwa hiyo akaenda kumnani yule mtoto akampiga, alikampiga mtoto. Yani kwa hiyo akatoka nje kama mama, mtoto sio amefanyaje, mtoto sio amefanyaje.
Yeah.
Kwa hiyo mama kumpokea mtoto, mama ndio heka heka kumnani mtoto.
Kimbizana.
Kwa hiyo mtoto yule akawa amekaa vizuri. Lakini jaribio la pili alivyokuja kumjaribu kumuua yule mtoto. Kwa hiyo alivyokuwa hakumuua, alikuja kupata adhabu kwa nini hakumuua na wale watu sasa.
Na wale watu sasa maajenti wa shetani.
Ehe. Kwa maana hiyo sasa wakaja akamwambia tena wamuue. Kwa hiyo wakamuua au amuue kwa kumnyonga. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa amelala, kwa akaenda pale kwa ajili ya kutaka kumkandamiza mtoto pale ili aweze kufanya nini? Kumuua. Lakini anasema nilivyomshika yule mtoto, yule mtoto alikuwa na shoti ya umeme. Kwa yule mtoto akashangaa, akarushwa kule, akajishangaa yuko huko pembeni, akashangaa mbona mtoto amenirusha, mbona shoti?
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo akaogopa tena kumshika yule mtoto. Mimi nikamshukuru Mungu sana kwa sababu mama yake yule mtoto ni muombaji.
Yeah.
Kwa maana ingekuwa si muombaji,
Imekula kwake. Imekula kwake. Na tukiambiwa tuombe, Mungu aliyetembea tuombe.
kwa mauti inaingia kwa huyo mtoto mchana. Ehe. Sasa chanzo cha kuja kwenye hiyo maombi yule binti, kwa sababu ile kazi imeshindikana na lazima apewe adhabu ya kupigwa. Kwa hiyo wakati wanafanya usafi, yule mama yake alimgundua kwamba miguu hii mapaja yamelala fimbo.
Yamechapwa.
Akajiuliza umefanyaje? Akasema nimechapwa. Nachapwa na nani? Nimechapwa na watu usiku. Ndio hicho kikamshtua, ibidi amlete kwenye maombi.
Amlete kwenye maombi zote.
Kwa hiyo kuingia kwenye maombi nikapata taarifa zote. Nikasema ashukuriwe Mungu wetu anayetulinda. Kwa hiyo usipokuwa muombaji, hutamjua huyu mtoto wa kike ama huyu binti ambaye anakusaidia kazi kama ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya.
Na kingine kwa kuongezea Irene,
Ndio.
hawa wadada tunaowachukua kuja kutusaidia kazi,
Ndio.
yaani si kwenye familia tuna ratiba za maombi.
Ndio.
Sasa usipendelee mama uwe ndo kiongozi wa maombi kila siku au baba, nyie wenyewe. Yaani muwe na ratiba. Jumatatu ni mama, Jumanne ni baba, Jumatano dada wa, yani binti yako mkubwa au kaka mkubwa, hivyo hivyo mpaka Jumamosi binti wa kazi naye akiwemo.
Hivyo hivyo mpaka hivi. Sasa
Siku unapoona kuna, yani itakupa picha kwamba
mimi ndo nakuwa sio nina haraka au sisubiriagi hizo siku.
aha, hapo sawa.
Na haraka siku ambazo tunasubiriana ni habari ya kusoma neno au kuendesha liturujia, kwa sababu kuna muda tunaomba maombi yale ya utaratibu wa kanisa upo, hatuukatai, lakini pia kuna maombi ambayo yale si nisemeje pale, Kiswahili kigumu pale.
Yanyooshe tu.
Kwa hiyo mimi huwa ni tukiingia kwenye maombi tunaomba kwa mtu mmoja mmoja, kila mmoja, taka tuko sita, utaomba ukimaliza, ingia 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 ingia. Baada ya hapo ombeni pamoja, kwa sababu ukimwambia huyu, tukiwa na mazoea kila mmoja anaongozaga maombi, huyu hatajua kuomba na kinywa shetani akitumia sana. Lakini ukiwa kuna faida pia kuomba peke yake yule mtu, yani kuna faida. Kama haombi basi muongoze maneno.
Mimi tumeelewana vizuri?
Sijui kama labda swali lako nimelijibu nje.
Basi inawezekana umenijibu sahihi. Yaani ninachosema, yeye asiondolewe kwenye ratiba ya kuna watu wengine, yani msichana wa kazi hapewi nafasi kama hiyo.
Sasa anakosea
Sasa usipompa hiyo nafasi, ndo atakapokufanyia mambo kama hayo. Mtoto anafunikwa na kitaulo, mtoto anafanya nini, unaona? Lakini kama angekuwa na hiyo nafasi kwenye kuomba, ungemuona aidha angesema mama, mimi siwezi.
sababu ndani yake hamna.
Kwa nini huwezi? Oh, sijui nini. Yaani pale pale kwenye maongezi yenu ungeweza kugundua hapa pana shida fulani. Lakini kama umempa nafasi, moja kwa moja unaweza kufanya nini? Kumuelewa yuko kwenye
Amina.
Bwana asifiwe. Tuko sawa? Tunaenda sawa?
Tuko sawa. Lakini yani binti au mgeni yoyote au mtu yoyote ambaye anaishi naye ambaye si wa kwako kumzaa tumboni, apewe nafasi kushiriki habari ya maombi au apewe nafasi kuongoza neno, kwa sababu hata kama mtu hajui kulifafanua, lakini pia nafasi kulisoma.
Yeah. Ilitokea. Ngoja nikupe scenario moja. Kuna binti wa kazi. Yaani familia hizi zina mambo mengi. Unajua msichana wa kazi ni maisha yenu. Hampo, mko kazini. Yeye ndiye anayewahudumia huku mwanzo mwisho.
Kabisa.
Alafu leo mnakaa mezani, hamtaki yeye akae mezani. Unajua ni kitu kimoja kibaya sana.
Sana.
Sasa amekipika yeye.
Afu chakula ndo amekipika yeye, amewatengea yeye.
Unajua ni
Kwa hiyo kama ni kuwawekea mtego, ni anajua kabisa mimi si mtu wa kukaa mezani, wewe mtakutana na jambo fulani hapo.
wakawa wanakula vizuri, wanakula vizuri. Yule binti yuko jikoni, familia iko mezani, yeye yuko jikoni. Sasa mama sijui kama nini. Mama alikuwa na neema ya kuomba. Lakini unaweza kuwa na neema ya kuomba ila usiwe na hekima, sijui ufahamu, sijui nisemeje. Sababu kama una neema ya kuomba kuna vitu vingine lazima kuleni naye mezani. Yule mama akawa anarudi jikoni, sijui kitu gani kilienda kuchukuliwa.
Anarudi anakuta
Roho wa Mungu amempeleka, njoo shuhudia.
shuhudi, anakuta binti ana ugali huko kwenye kibakuli. Kibakuli, unajua Irene, humu ndani una vyombo vyako, unaweza kusema hiki kibakuli sio cha humu ndani.
Kabisa. Yaani hata kama uwe busy namna gani, chombo chako sio cha kwako
Akakuta ana ugali huko kwenye kibakuli, na ule ugali akikata alikuwa na kidonda kwenye mguu, kwa hiyo anachovya pale kwenye mguu. Tuiache hiyo story. Ndio hapo mimi nataka niwape picha.
Ah, usiache wewe, endelea tu mwenzako usije
Anachovya kwenye kidonda.
kwenye kidonda chake. Alafu anapeleka hapo kishamaliza kuchovya.
Sasa mama alichokutana nacho ni ugali una kwenye kidonda, alafu ndo sasa uko kwenye kidonda ndo ananyanyua, mama anafika, wewe dada, dada kushtuka, ugali ukadondoka.
Unaenda kwenye kidonda. Alafu baada hapo hajui ulikuwa unaenda wapi.
Akasema ni nini?
Kuna agano lake lina.
Eh?
Sasa wewe hicho chakula unachokula mezani sije kama kimechovya kwenye kidonda unaletwa na kitafuna.
Yaani nataka kufundisha hilo eneo watu, jamani, tuna wadada wa kazi, kama wameweza kutulindia nyumba na watoto, wametupikia vyakula tumekula, hebu tusiwatenge.
Ah! Chai. Chai unakorogana na tu hapo.
Irene, unacheka kama mazuri.
Kwa sababu nishaona kama kwenye mtandao. Nishaona kama kwenye mtandao. Mtu anapokoroga chai anasema unaifanya nini chai? Ah, isee, Mungu atulinde kwa kweli.
Atulinde, atulinde.
Yaani inahitaji neema Mungu na tuombea mabinti kwa sababu yani ni lazima tukae nao kwa sababu huwezi kujigawa au yani lazima uende kazini, watoto wapo, lazima nyumba ifanyiwe usafi.
Kubwa kubwa. Ndio, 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 lazima tukae nao, na si wakazi tu, si wakazi tu. Yaani unaweza kukuta familia mna ndugu mna nini, umemchukua mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa nini, ukajikuta yani huko kilikokuwa kimejifundisha vitu ambavyo sio. Kwa hiyo sio wadada wa kazi tu, yani mtu yoyote. Kitu cha kwanza utakapomnasia kwenye maombi ya Irene, ule mzunguko wa kwenye maombi kama unavyosema wewe, nimeipenda ratiba yako kwamba huyu ataomba, huyu ataomba, huyu ataomba mpaka mtamaliza wote.
Kabisa. Kabisa. Kwa hiyo natakiwa tuombe, lakini yani mabinti wa kazi ni waongo, jambo la kwanza, kwa sababu unaweza kujikuta kama mwambia labda umeacha maagizo uchemshe maji leo ya kunywa, ukuta kwa maji utajua kama amechemsha hajachemsha.
Kuna namna fulani Sio rahisi.
Kwa hiyo usipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwako, yani huwezi jua kama yale
Utajikuta unakunywa maji mibichi kila siku, nyinyi ni hospitali, typhoid eka eka.
huja.
Mungu atusaidie.
Kumbe maji hayajachemshwa, anakwambia ndio nimechemsha. Kumbe mtu alivyotoka pale kaanza kuangalia zake TV, akaona kwamba ni ajaze hivyo hivyo.
Hivi Irene, haya tumeyaingizaje?
Kwa hiyo sijui hata tumeingizaje.
Mungu tu.
Sisi tumeingizaje?
Tumeyaingizaje? Yaani sisi ilikuwa ni mume anataka utii, lakini yeye hajitiishi.
Lakini ni vitu ambavyo
Kwa hiyo huko tumeendaje Irene?
Hajitiishi. Tukajikuta tumeingia ndiko. Tumesema utii kwa sababu ya habari hivi vyote vimekuja kwa sababu tu kichwa cha somo linasema mwanamke mwombaji. Kwa hiyo ili uwe mwombaji hivi vitu vyote viwezi, yani lazima uviingize mle. Ndio maana tumejikuta tu tumeingia hadi kwa mabinti, kwa sababu mabinti ni kitu ambacho watu wanakuta uko busy kuomba yeye mwenyewe peke yake chumbani, labda watoto wa kwake amepata neema, watoto wako wote wameenda boarding, wameshakuwa wakubwa, lakini sasa yeye hana huo muda kukaa kuomba na yule binti. Kumbe ni lazima atakuwa kukaa kuomba na yule binti. Lakini pia Roho Mtakatifu anasema na sisi sana, unapoomba naye au unapomshika mkono kuomba na yule binti, taarifa zake zote Roho Mtakatifu atakupatia kwa sababu umeomba naye.
Unazipata, anakupa.
Mimi kuna siku nilikuwa nimetoka nikaa nimeingia nikaa nauliza watoto wote wameoga, nikaambiwa Doto ameoga lakini Kurwa hajaoga, lakini ndo naenda kumwogesha kwa sababu alikuwa amelala. Nilivyoingia chumbani nasikia yale maji ni machafu, mtoto asioge. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuomba chumbani, nikasema ngoja kwanza nikashuhudia katika macho yangu ya nyama.
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo nilivyoenda nikakuta kweli maji ni masafi yapo kwenye sufuria, nikamwambia ilikuwa imechemsha. Sijachemsha. Nilikuwa nimeweka hapa. Yaani ya moto ni kweli hayana haja kufanya nini? Kwa sababu yamepata jua ni ya moto. Lakini nikasema, nikamwambia mwaga.
Weka mengine.
Kabandike mengine jikoni. Yule binti akamwaga, nasi akabaki kunishangaa, yani mama ananiambia nimwage maji kwa sababu gani?
Anashangaa. Mbona mazuri, hayana shida.
Mbona maji? Na mtoto tayari alikuwa nimeshavurungwa kwa ajili ya maji kuhamishwa sasa kuwekwa kwenye beseni ili aweze kuoga.
Ya, ili aoge.
Lakini mimi mwenyewe sikuelewa kwa nini Mungu ameniambia maji machafu, kwa sababu maji nikiangalia ni masafi. Basi mimi nikawa nimeingia chumbani kwa ajili ya kumuuliza Mungu anieleweshe kwa nini haya maji nimeambiwa ni machafu na kati ni masafi.
Kwa nini hiki?
Nilivyoingia kwenye maombi hivi, nikaonyeshwa katika ulimwengu wa roho kitu kama kunguru amepita, amekatiza. Kwa hiyo amedondoshea kitu kama si ni yai, si ni kitu gani, nimekuja pop kwenye ile maji. Nikasema kumbe ya maji imechafuliwa katika hali ya kiroho, si katika hali ya mwili.
Ya. Ya kimwili.
Nikajifunza, nikasema kama mna mazoea kuweka maji kwenye jua, msiache maji wazi, yafungwe, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vinapita vinadondosha pasipo kujua.
Ya, funika. Kuna vitu vinapita.
Nikasema je, Ungekuwa ndo hauna sikio, sikusikia, mkini sikumsikia Roho Mtakatifu, ina maana mtoto angeogeshwa, kuna kitu kibaya kingetokea pale.
Vinaharibu. Mm. Mm. Ni kweli kuna uharibifu ungemtokea.
Kwa mara nyingi unaweza kukuta mtoto anashikwa magonjwa, anashikwa vitu kupitia hivi vitu tu ambavyo tunavitumia katika ulimwengu wa roho vimechafuliwa pasipo mwenyewe kujua.
Mm. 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 Mm.
Nikagundua kumbe mwanamke muombaji wewe ni lazima, yaani lazima tuombe.
Mm.
Alafu hakuna kitu ambacho unatakiwa kukiacha bila kukiombea. Ombea kila kitu.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu atakupa taarifa.
Mm.
Amina.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Tumeongea mambo mengi na muda unatuacha. Hebu niambie somo.
Nirudie hili neno kwamba mume anayefikiri kuwa mke wake hajitiishi anapaswa kujichunguza kwanza kama yeye anajitiisha kwa Yesu Kristo.
Ehe. Ehe.
Nimeeleweka? Efeso 5:25. Efeso 5:25.
Twende na muda mamangu hapo, muda umeisha. Efeso 5:25. Mstari mmoja tu. Asema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeelewa maana ya huyu mwanaume,
Anataka mpende mke wake.
yaani kama Kristo alivyojitoa kwa ajili, ina maana huyu baba ambaye analalamika kwamba mke wangu afanye nini, ajitiishi kwake au si mtii tena au amekuwa sio mtii, anatakiwa na yeye ajitafute kwamba je, yeye amekuwa mtii kwa Kristo au sio?
Ane. Kabisa. Au sio? Na kwa nini?
Na kwa nini?
Na kitu gani kinamfanya asiwe mtii?
Kwa hiyo anapopeleka lalamiko kwa mke wake ajitazame na yeye, na anapogundua hajakaa sawa lazima afanye matengenezo.
Kabisa.
Ina maana akirudi kumheshimu Kristo na kumtii Kristo, na mke atafanya nini?
Atamheshimu, atamtii lazima.
Amen. Amen.
Amina. Natamani tuingie kwenye maombi
Kabla ya maombi kuna Mathayo 11:29 anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Yesu anataka tujifunze kwake.
kabisa.
Kwa hiyo hata wanaume jamani, wajue kwamba wakinyenyekea kwa huyu ambaye
Yeye asinyenyekee kwa mtu yeyote, anyenyekee kwa Mungu aliye hai.
kwa Kristo,
Akiwa ananyenyekea kwa Mungu aliye hai.
hata sisi tutawaheshimu ipasavyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Na sio kama hatuwaheshimu, hata kama wanyenyekei tunawaheshimu, lakini wakinyenyekea kwa Kristo sisi tutazidisha heshima tena.
Amen. Kabisa. Semeje? Yaani natamani sana wanawake tuongezeke kiroho kuomba.
Yeah.
Yaani na katika ulimwengu wa roho kuna nguvu kubwa sana ambayo inavuta wanawake kuwarudisha nyuma katika eneo la maombi.
Nyuma. Yeah.
Tusipokuwa makini, shetani anapata mlango mahali, kwa sababu tuna mambo mengi mno sana sisi wanawake.
Yeah.
Kwa hiyo shetani akipata mlango, unakuwa umeshushwa chini, huwezi kuomba.
Yeah.
Ndipo anasema hapo hapo nilikuwa na kutafuta.
Pata futa.
Sasa usipokuwa mwombaji, kuna kitu gani kitaingia ndani yako? Utajikuta we ni mgomvi, utakuta unaongea sana, utajikuta na mambo mengi sana. Shetani anapata mlango pale. Kwa hiyo sasa si wanawake tu waingie kwenye maombi, na wewe mwanaume omba.
Mbona maombi tumeagizwa wote?
Yaani kabisa. Yaani ukiwa wote kuna nguvu ya maombi kwenye ile malango, kwenye ile nyumba, mimi naamini kuna kitu kikubwa sana kitafanyika.
Tumeagizwa wote. Ombeni.
Zile baraka hazitacheleweshwa wala kutakuwa na roho ya uharibifu kabisa kwenye malango.
Tena mimi Irene huwa nawaza hivi. Mwanaume akiamua kusimama kuomba huwa kuna kitu cha tofauti sana kinafanyika.
Yaani sana. Na mimi huwa napataga, yani si nisemeje, kwa sababu ukiona mwanamume muombaji, yani kuna mahali anakuamsha, yani kuna mahali anakupeleka. Yani ni lazima, kwa sababu sema, kama mimi nimeitwa mimi mwanamke atakuwa muombaji, kwa sababu ambaye mwanamke muombaji, muombe.
Yaani unainuliwa sana. Olezaji.
Sasa kama mwanamume yeye ndo yuko juu kuliko mimi vipi?
Umeona eh?
Kwa ni lazima
Kwa hiyo na wewe lazima ujikute unapanda, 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 unatamani kumfikia.
kwa wanaume muombe, mtupandishe na sisi wanawake tu uombaji wazuri.
Amen, amen, amen.
Tuende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi.
Amen.
Baba, katika jina sana, lakini Bwana Yesu Kristo, kwa nguvu zetu peke yetu sisi hatuwezi kufanya lolote.
Tunakuhitaji wewe Bwana katika eneo la maombi tena kwa mara nyingine. Mwamshe huyu baba ili aweze kuomba tena, mwamshe huyu kaka ili aweze kuomba tena kwa mara nyingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakataa kila kusudi baya, nakataa nguvu za giza, nakataa uharibifu wowote ule kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mauti inayotumwa kunyamazisha huyu mwanamke asijue kuomba, ninakataa hiyo roho mauti. Nakataa mauti ya kiroho na kimwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna mwingine amefunga kinywa kabisa, nashindwa kutamka, nashindwa hata kusoma neno la Mungu kwa sauti. Bwana Yesu, ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye hicho kinywa ya huyu mwanamke. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye hichi kinywa cha huyu binti. Bwana Yesu, asante kwa sababu uko pamoja na huyu kaka pia, hujamwacha. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukapate kumsaidia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakataa kila kusudi baya, nguvu za giza, roho zote za kipepo, roho za ugomvi kwenye familia na zinyamazisha kimya.
Tukutane njia zako vikubwa katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna huyo ana uchungu na maumivu, ana hasira, amepoteza nguvu ya maombi ndani yake, anashindwa kuomba.
Yesu,
Ninatubu, ninaomba rehema kwa ajili yake. Ninatubu, naomba rehema Yesu Kristo kwa ajili ya nafsi yake pia Bwana. Nafsi yake imeumizwa, akili yake imeumizwa. Bwana Yesu Kristo msaidie, peke yake hawezi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunatuma nguvu yako, uwepo wako, Roho Mtakatifu tusaidie. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, umesema we mwenyewe kwenye maandiko yako katika Yohana 14 ule mstari wa 13 umesema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Nasi tunaomba Bwana Yesu Kristo tusirudi nyuma kiroho, tunaomba tukue kiroho. Utusaidie Bwana, saidia kila moja moja ambaye anafuatilia hichi chumba cha siri, hata wengine ambao hawafuatilii. Bwana Yesu Kristo msaidie tu Bwana, muinue Mungu wa mbinguni katika eneo hili, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mpe utulivu wa kusikia wewe Bwana, mpe utulivu mbele zako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini, hakika Mungu uko mahali hapa na umesikia maombi haya. Amen.
Amen. Barikiwe, barikiwe sana.
Amina. Asante sana. Karibu mwage mtazamaji.
Eti, eh? Asante kwa kuwa nasi toka tumeanza mpaka tunamaliza. Mungu akubariki.
Amen.
Nikuombe mtazamaji, tufanye mambo kadhaa. Kwanza kabisa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupokea mafundisho mazuri kabisa toka Chumba cha Siri. Pia nikuombe pale ambapo Mungu amesema na wewe, kuna namba hapo ya lipa. Hii huduma inatakiwa iende, na ili ikufikie wewe, kuna namna ambavyo inatakiwa ibustiwe. Nikuombe Mungu atakavyokusemesha, unaweza ukaingia hapo, kuna namba ziko hapo. Chochote ambacho Bwana atakubariki kiachilie kwa utukufu wa jina lake. Mungu akubariki.
Na neno la Mungu nijazie pale maandiko anasema, tumeulizwa swali kwenye maandiko na Mungu anasema wanaendaje pasipo kupelekwa?
Wasipopelekwa. Kwa hiyo tunaomba utupeleke, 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 utupeleke.
Kwa hiyo amina.
Mungu akubariki sana mtazamaji.
Amen. Amina.
Amen.